Mtazamaji, karibu sana. Tuko katika mwendelezo wa kutazama namna gani miradi ya serikali inazidi kutekelezwa, na sisi ni Sajuki Mazingira TV. Leo tumefika hapa katika eneo la Kinyasini Kisongoni, ambapo kuna mradi wa umwagiliaji maji ambao utaboresha zaidi zao la mpunga kwenye swala zima la umwagiliaji. Lakini moja ya changamoto ambayo tumekutana nayo inayokwamisha miradi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar isiendelee ni swala zima la uchimbaji wa mchanga. Kama unavyoona mtazamaji, mchanga umechimbwa ndani kabisa na imeachwa tundu ambalo lina ukubwa zaidi, mtu anaweza akaingia. Lakini kwa nyuma hapa kunao mtaro ambao unapitisha maji kwa ajili ya kumwaga katika konde za wakulima ili kutekeleza mradi huu wa umwagiliaji maji. Na bado wananchi wamekuwa wakilalamika pia miradi haikamiliki kwa wakati. Hali halisi kama mnavyoiona ni uchimbaji wa mchanga ambao unasababishwa na wananchi. Uharibifu huu unasababishwa na wananchi. Uharibifu huu unaweza ukaleta athari kubwa zaidi kwenye swala zima la miundombinu. Niko na injinia hapa ambaye yeye ni msimamizi wa miradi hii. Karibu sana injinia, uweze kujitambulisha.
Asante sana. Kwa jina naitwa Mhandisi Joha Salum Mohamed, ni mratibu wa mradi wa ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji maji. Hapa tupo katika bonde la Kinyasini lina ukubwa wa hekta 184, na bonde hili tunamwagilia maji kutoka kwenye bwawa. Bwawa letu lipo Kisongoni ambalo lina ujazo wa mita cubic 759,000, bwawa ambalo litaleta maji kwa ajili ya kumwagilia katika bonde letu misimu yote miwili. Lakini kwa masikitiko makubwa, kuna uharibifu mkubwa ambao unatokea, na sio hapa tu, pia tushaona changamoto hii inatokea pia katika bonde la Chaani. Wananchi wanaiba mchanga kwa hali ya juu. Kilichotusikitisha hapa, wanaiba karibu na miundombinu yetu, ambao ukiangalia kwa pale juu kuna structure ambayo inapeleka maji imeconnect na tertiary canal inapeleka maji katika mashamba, na pia kuna mtaro mkuu ambao unaendelea. Kuna eneo kubwa huku liko dogo tu kama hekta 80, lakini hekta 100 zote zipo huku zinategemea mtaro huu hapa, ambapo sasa ndo kunachimbwa mchanga chini kwa chini kiasi ambacho tusababisha ule mtaro uwe juu uhenk, ambao tunasema maisha ya mtaro haya sasa hivi yapo hatarini sana, na mvua ndo zinakuja za vuli na mvua za masika, na kama tunavyoona hili dongo linaning'inia. Kwa hivyo likipiga mvua hapa kubwa, hili dongo likikatika, basi na mtaro umeondoka moja kwa moja.
Na kuna jingine limedondoka hapa eh?
Jengine tayari kama tunavyoliona hapa lishadondoka, na mvua zikija litazidi kudondoka mengine. Kwa hivyo hali ya mtaro wetu ambao ndo tunategemea ukamwagilia kwa hekta zisizopungua 100 ambao sawa sawa na eka 250, hizo kwa kweli tunaona ziko katika hali hatarishi kwa ajili ya sisi mradi kuweza kumwagilia na kunufaisha wananchi. Mradi huu bado hatujakabidhiwa sisi kama wizara, bado upo chini ya mkandarasi, lakini pia tunapata malalamiko na masikitiko makubwa kwa mkandarasi. Anasema kama kazi anakuwa hamalizi, kila siku inabidi arudie rudie arudie rudie kutokana na changamoto hii. Na pia tunapata malalamiko mingi kwa wakulima na kwa viongozi wetu, hata pia viongozi wakubwa wa wizara, mradi haumalizi. Lakini kama tunavyojionea, ikiwa kila siku kazi tunarudia, tunamalizaje? Tunapata changamoto kubwa sana kwa kweli.
Na tukio hili mmeliobserve kwa muda gani sasa?
Hili tumeliobserve tangu tuanze kujenga haya matuta, imekuwa inaendelea hii kazi, na tusharipoti tayari kwa sheha, na hivi sasa hivi pia muda si mrefu tuliwasiliana na sheha akasema ameshaona, lakini yumo katika process za kwenda kutaarifu wilaya. Na pia katika bonde la Chaani tulisha taarifa, alikuja Mheshimiwa Ayubu ambaye ni mkuu wa mkoa wa mkoa huu, alifanya ziara pale pamoja na kamati ya chama, alituambia hili tatizo halitotokea tena, lakini tunasikitika kuona bado linaendelea. Kwa hivyo tunatoa wito Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa wajitahidi kutusaidia kwa wananchi. Kwa kweli kwa staili hii inakuwa ni ngumu mradi kumaliza, na pia tunaharibu miundombinu ambayo tumeijenga kwa gharama kubwa sana.
Sawa, mimi nikushukuru sana Engineer Abjua.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Sajuki Mazingira TV, hali hii bado inaendelea kuathiri sana, na kama unavyoona ni eneo kubwa sana, sio hapa tu niliposimama, lakini ukitizama mbele yangu kama kamera unaweza ukatuonesha vizuri, mbele yangu ni eneo kubwa zaidi limeathirika. Na kama ukiona hapa pembeni kabisa kuna shimo hili la ambalo limesababishwa na uchimbaji huu wa mchanga, lakini upande wangu wa pili pia bado tatizo ni lile lile linaendelea la uchimbaji wa mchanga katika eneo hili la Kinyasini Kisongoni, ambapo kuna miundombinu mikubwa. Serikali imewekeza takribani dola milioni 50 ambazo zinatumika katika mradi huu wa umwagiliaji maji kwa ajili ya kuhakikisha zao la mpunga linaenda vizuri, lakini bado mambo yanaenda vibaya kabisa na wananchi Wamekuwa wakirudisha nyuma swala zima. Kwa hiyo tunaviomba serikali, uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya pia, lakini wale wahusika wanaohusika na swala hili waweze kuangalia ili iweze kurahisisha na kuleta tija kabisa. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Sajuki Mazingira TV. Kwa heri kwa sasa.